Hata kabla ya kuanzishwa kwa utawala wa Papa, mafundisho ya wanafalsafa wa pagani yalikuwa yameshakuwa na ushawishi kanisani. Wengi bado walikuwa wanang'ang'ania itikadi za falsafa ya kipagani na kulazimisha watu wajifunze falsafa hiyo kama njia ya kueneza ushawishi wao miongoni mwa wapagani. Makosa makubwa yaliingizwa katika imani ya Kikristo kwa njia hiyo. Katika mafundisho hayo, fundisho lililokuwa maarufu zaidi ni lile la imani ya kutokufa kwa mwanadamu na hali ya kuwa na ufahamu akiwa mautini. Fundisho hili liliweka msingi ambapo kanisa la Roma lilianzisha kuomba kwa watakatifu na kumwabudu Bikira Maria. Kutoka katika jambo hilo pia likaibuka fundisho la uongo la mateso ya milele kwa wale ambao hawatatubu, ambalo liliingizwa mapema katika imani ya Papa. Njia iliandaliwa kwa ajili ya uzushi mwingine wa upagani, yaani toharani, ambao ulikuwa unatumika kuwatishia watu wengi wenye mapokeo potovu. Fundisho hili la uongo lilikuwa linadai kuwa kuna mahali pa mateso ambapo roho za watu ambao hawajastahili hukumu ya jehanamu hupata adhabu kwa ajili ya dhambi zao, na baada ya hapo zikitakasika huruhusiwa kuingia mbinguni. Ulikuwa unahitajika uongo mwingine kuliwezesha kanisa la Roma kunufaika kutoka kwa na hofu na uovu wa wafuasi wake. Fundisho la kulipia msamaha, ahadi ya ondoleo la dhambi za zamani, za sasa na zijazo, ilitolewa kwa wote ambao wangejiandikisha katika vita vya Papa vya kuadhibu maadui zake na kuangamiza wale waliokuwa wakithubutu kukataa ukuu wake wa kiroho. Kwa kulipia pesa kanisani, watu waliweza kuondokana na dhambi na pia kuzifungulia roho za rafiki zao zilizokuwa zinateseka motoni. Kwa njia hiyo, kanisa la Roma lilizijaza hazina zake na kuendeleza fahari, anasa na uovu waliokuwa wanajifanya wawakilishi wake, yeye ambaye hakuwa na mahali pa kulaza kichwa chake. Nafasi ya meza ya Bwana ilikuwa imechukuliwa na dhabihu ya ibada ya sanamu, yaani misa. Mapadri wa kanisa la Roma walikuwa wanajifanya kuwa wanaubadili mkate wa kawaida na divai kuwa mwili na damu halisi ya Kristo. Kwa ufidhuli wenye kufuru, walidai wazi kuwa wana uwezo wa kumuumba Mungu ambaye ni muumbaji wa vyote. Wakristo walikuwa wanalazimishwa kukiri imani yao katika fumbo hili potovu linalotukana mbingu, la sivyo wauawe. Katika karne ya 13 kilianzishwa chambo cha kutisha kabisa katika mamlaka ya Papa, mahakama ya kanisa ya kukomesha uasi. Katika mabaraza yao ya siri, shetani na malaika zake walitawala akili za watu waovu. Malaika wa Mungu alisimama kati yao bila kuonekana, akichukua taarifa za kutisha za uamuzi wao mbovu na kuandika historia ya matendo mabaya yaliyofaa kuonekana katika macho ya wanadamu. Babeli mkuu alikuwa amelewa kwa damu ya watakatifu. Ufunuo sura ya 17 mstari wa 5 na wa 6. Miili iliyokuwa imeharibika, yaani mamilioni ya wafia dini, ilimlilia Mungu kwa ajili ya kisasi juu ya mamlaka iliyokuwa imeasi. Utawala wa Papa ulikuwa umekuwa utawala dhalimu wa dunia. Wafalme walikuwa wanatii maagizo ya Papa. Kwa mamia ya miaka mafundisho ya kanisa la Roma yalikuwa yanapokelewa bila maswali. Watumishi wake walikuwa wanaheshimiwa na kutunzwa kwa gharama kubwa. Kanisa la Roma lilikuwa halijawahi kufikia ukuu, fahari na nguvu kuliko wakati huo. Lakini mchana wa utawala wa Papa ulikuwa ni usiku wa manane kwa ulimwengu. Maandiko yalikuwa hayajulikani kabisa. Viongozi wa utawala wa Papa walikuwa wanaichukia nuru ambayo ingefichua dhambi zao. Sheria ya Mungu ambayo ni kiwango cha haki ikiwa imeondolewa, walifanya uovu bila kizuizi. Majumba ya mapapa na maaskofu yalikuwa mahali pa ufisadi mbaya wa kupindukia. Baadhi ya maaskofu walikuwa wanafanya uhalifu wa kuudhi mpaka watawala wa kidunia wakadiriki kuwaondoa kama watu katili wasioweza kuvumiliwa. Kwa karne kadhaa, Ulaya haikuwa na maendeleo yoyote katika elimu, sanaa au ustaarabu.
Ukristo ulikuwa umekumbwa na kudumaa kimaadili na kielimu. Hayo ndiyo yalikuwa ni matokeo ya kuliondoa neno la Mungu.